Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates. Hii ni ulimwengu wa siasa. Tuko mwezi Juni na mwezi Juni nyie mnaelewa mambo ya finance bill, na mwaka jana mwezi kama huu hapa nakumbuka kitu ambacho kilitokea. Babu Owino, na tunamshukuru sana, ni mbunge ambaye ameamua kujitokeza na akatuibia tu siri kidogo. Najua hawatakagi tujue vitu vingine hawa viongozi ambao wapo kwenye serikali especially wakati wanataka kupitisha vitu ambavyo sio sawa na hatuvitaki. So Babu Owino amejitokeza, amezungumza na vyombo vya habari, na kwa sisi ambao tulitaka kujua haswa ni kitu kipi kinaendelea kwenye finance bill, Babu hapa amenyoosha maelezo. Kwa hiyo naomba tumsikize kwanza, alafu ndo tuendelee.
Thank you, members of the press. I want to talk about the current finance bill and its impact on the lives of Kenyan citizens. First of all, the intention of a finance bill is to finance the budget that has been passed in this parliament. The intention of a tax is to raise revenue, but the intention of taxation should never be to punish the consumers, who are the Kenyan citizens. So therefore, the government, in its wisdom or lack of the same, by moving to impose certain taxes on Kenyans, definitely destroys the lives of these Kenyans. When you look at parts of this finance bill, when you talk about the pay as you earn, PAYE, which has been capped at 35% on the highest side, destroys the lives of those who are employed. This tax is too high and the disposable income is constant. It therefore tells you that even the money that the government is willing to collect will not be sufficient in terms of revenue. Because if a person was earning X amount of money and is being highly taxed, and this person was supposed to use this disposable income, spending it on other items, goods and services, then therefore that person will shelve that ambition of purchasing those other goods and services. And that will even make the government not to collect more. Because of inflation and high cost of living, 1,000 shillings last year is not equivalent to 1,000 shillings today. Why? Because of the high cost of goods and services. And therefore, what 1,000 shillings was buying last year may not buy everything that is supposed to buy this year. And as a result of that, we are telling the government that that should be expunged out of the finance bill, and that will make me not vote for this finance bill. Number two, on the issue of taxation, the tax which has been imposed on M-Pesa, this is really an absurdity. This is not correct at all. Why would the government want to defraud, to pilfer, to steal money, the hard-earned cash belonging to Kenyans, by imposing such taxes? Even that mnyonge mwenye ako chini ambaye ana transact on M-Pesa of even just 20 shillings or even 50 shillings is being taxed at 16%, VAT introduced. What does this tell you? Number one, this is going to kill businesses in this country because transactions are done via M-Pesa, and this is going to kill businesses. Number two, even if you are sending money meant for funerals, money meant for bills, hospital bills, or even school fees, and the government is already taking 16% of that money in addition to what they were taking before, what does that tell you about the current government and the regime that we have? It only communicates that this government does not care About her citizens. The government that is imposing dangerous tax on citizens is a government that is ready to finish its own citizens. That is unacceptable. That is another reason why I must vote no for this finance bill. The third reason, ladies and gentlemen, Kenyans, you are being expected to be filing tax returns, and the duration that was given is 6 months. This current finance bill proposes that the duration be reduced from 6 months to a period of 4 months. You remember last year, 30th June, the system crashed when it was at 6 months. The system crashed and the KRA had to be forced to make an extension of a further 7 days. So if last year the system crashed and what the duration that we needed was 6 months, now that they are proposing a duration of 4 months, what will happen? This is bringing confusion and service is not being rendered to Kenyans, services that they deserve, and this must be addressed. Another reason why I will vote no. Generally, I know that this system does not have the interest of Kenyans at heart, and therefore we need change. The change that is coming shall be provided by Linda Mwananchi. Any question? Ali, mambo yake ni higi haga. Mambo yake ni krinkum krankam. Sawa. Nataka
Asante sana babu, umenyoosha vizuri sana, na sisi wengine ambao hatukuwa tunaelewa, angalau tuna moja mbili tatu ya kuzungumza tunapopiga story huku mtaani. Sasa finance bill kama kawaida pale kwenye bunge huwa wakishaamua kwamba wanataka kupitisha kitu huwa wanapitisha kwa sababu ya numbers. You understand? Now that's where the problem is, kwa sababu mpaka inakuja kukataliwa then it means lazima tuwe na wawakilishi wa kutosha na wawe wamezidi wale ambao wanawakilisha William. In fact kwenye bunge siku hizi ni Ruto anawakilishwa hata tena sio sisi, kwa sababu yeye kazi yake na watu wake ni kukaa chini na kujua ni kitu kipi wanataka, not ambacho tunataka sisi, ni hesabu zao huwaga wanatumia kupitisha hivyo vitu. Kama ni hii inabidi ipitishwe, lakini kwa kiwango fulani na mambo kama hayo. So what's painful ni kwamba hata tukiongea, hata tukipiga kelele, but again wacha tuongee, tupige hiyo kelele, hata siku wanakuja kupitisha wapitisha wakijua kwamba sisi we are not happy kabisa na kitu ambacho wanafanya nini, wanapitisha. So wacha tusubiri tuone itakuwaje, but again kwa serikali, kama mnajua itakuja kuleta shida, tunawaomba kabisa mpunguze yale ambayo mnaweza mkapunguza kabla muda hujaenda, kwa sababu sasa shida yenu pia kama watu ambao wako kwenye serikali ni kwamba hamtakagi tena ku changamka mapema, yani mtaka kuchangamka kama vitu tayari vishaharibika. But again ni sawa, hiyo tuachie hapo, ndo imeanza kupikwa hiyo story ya finance bill, so sitaki nizungumze mambo mengi, tuiendelee kuifuatilia tu polepole, then baadaye tutakuja kujua tu ni kitu kipi kita. At the end of the day hakuna kitu ambacho kinafichika. Nimeona wanajigamba kwamba hey, tumeipitisha na nchi imetulia. Nchi kutulia imaanishi kuna watu wengi sana hata hawajui ni nini inapitishwa nini haipitishwi, kwa sababu hata public participation yenyewe ambayo wanataka kufanya hawaifanyi hata kwa njia ambayo inatakikana. Now that's where the problem is again. Sasa tukiachana na hiyo story ya finance bill kidogo, au sio? Nimeona hapa kuna ujumbe na ujumbe wenyewe unatoka NTV. Huyu ni IG Kanja ambaye anasema this culture of goons must stop, which is okay. This can't be allowed to continue, which is okay. Juzi kuna wale walienda kwa kanisa, tumeshika watano, which is okay. We are going to arrest others, which is okay. Problem ni they will be on their own. Why? Kuwa on their own inamaanisha kwamba kuna yeah, okay, statement yenyewe ni incomplete. Okay, si kwamba ni complete lakini sasa ina hang, niseme hivyo. They will be on their own, so it means there are some people behind these people or whatever they are doing. See, that's what's happening right now. Na kama IG mwenyewe wewe ushajua kabisa kuna watu wanafanya hivi vitu wanawapeleka kwenye hii moto, mbona msichukulie hatua watu ambao ndo wanawatuma hawa vijana?
Sina shida na wao watu kukamatwa. Kwa sababu nchi yetu wanaiharibu by the way, na hivyo vitu ambavyo wanafanya. Sawa, nchi yetu wanaiharibu sana. Yaani wanataka kuwa wakiona hata watu eti wanaenda kuvamia, kitu kinawaambia, "Hey, mimi mambo ya kukua goon mimi sitaki kwa sababu tushaipitia magumu sana." It's fine. Kukamata ni sawa. But again kuna watu ambao wanafanya hii kazi, kuna roots. Hasa unataka mti usimee, lakini we kazi yako ni kukata vipande yani. Yani unakata kipande hiki, branches zile ndo unazikata. Afu roots ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa inakuwa uprooted, yani inatolewa na mizizi yote. Mizizi ni hawa ambao wako behind. So unaona kabisa anasema shida hapa ni watakuwa on their own. Oh, okay, so on their own. Okay, uchungu ambao hawa watapitia wale wengine hawajui. Yani hata hawa wakikosa kufanya next time, kuna wengine watafanya kwa sababu they'll be feeling like this is how we are supposed to survive. There are people watasema, "Ah, wale walikamatwa na sisi next time tutafanya vizuri tusikamatwe, tuvae manini." They can do it, lakini kwa style tofauti. So I think wale ambao wana organize ndo watu ambao wanatakiwa kuchukuliwa hatua. It's that simple. Sio kama hapo tunapatana au tunaelewana vizuri. It's that simple. Wanaowatuma hawa vijana ndo wanatakiwa kuchukuliwa, but they cannot do it. Jamaa mwenyewe anatoa statement ya kiuoga uoga sana, and that's the reason why I've been saying that hawa people, hawa watu, they are not independent kama idara ya ulinzi ambayo inaweza ikaona kabisa shida ilitokea sehemu fulani na wamekamata watu watano na watu watano wenyewe washasema, "Oh, tulitumwa na kina." Jamani, si muende kwa waliotumana, hii kesi tumalize vizuri. Kama tutashinda tumezungushana zungushana hapa, mimi nakwambia hakuna kitu ambacho tutakuwa tumeachieve. Tutafunga hawa, mkimaliza kufunga hawa watatokea na watu wengine tena watafanya the same same thing, wengine wahepe, iwe ni kitu cha ni biashara, umenielewa? Biashara ambayo unaweza kukamatwa na maybe na IG Kanja, sio kama tunaelewana? Unaweza kukamatwa na IG Kanja, umeelewa? Kesi ikaendelea na nini, but again ni zile risks za kazi, wanaweza wakawa wanaichukulia hivyo, but kazi yenyewe, boss wa kazi, si unataka kuua kampuni kwa kutoa wafanyikazi, baada anaweza akapata wafanyikazi wengine, umenielewa? Not that watu hawataruhusiwa kuingia, watu wataruhusiwa kuingia bado. So kumaliza kampuni, maybe kampuni yenyewe yote nzima, yani itolewe hapo, yani isiwahi kuonekana palipopote hapo, utakuwa umeweza hiyo kampuni. But ukisema eti hawa ndo hawakufanya nini, hawa ndo unawatoa, sasa hapo baba utakuwa umezuia vipi? Utakuwa umezuia nini hapo? Shida ipo na shida lazima tuseme. IG Kanja, unaongea kiuoga sana, what's happening, what's wrong? But again, anayenitazama anatakiwa kujua huyo huyo mmoja IG Kanja anaweza katamani sana kuchukulia hatua watu ambao walituma vijana, but kutokana na yeye power yake ilipofikia, kuna watu wako juu yake ambao hawafai kukua juu yake, wanaweza wakampigia tu simu moja, wamwambie we ukijaribu. Na ndo nchi ambayo tunaishi. Nilishawaambia hapa kwamba shida ni too much power ambao viongozi wetu wanayo. Mtu unakuta ni CS wa health, lakini anaweza akapigia Inspector General polisi simu na amwambie, "Hey, usijaribu kufanya hivi na hivi." Na imagine anatetemeka. Yaani hapo ndo tulipofikia, hapo ndo tulipofikia. You can imagine. Anaweza akapigia tu, anaweza akapigia polisi yeyote yeyote akamwambia, "Wewe nikikupata unafanya aswi nini hiyo itakuja kuwa vibaya sana. Sasa usijaribu kufanya chochote kibaya au chochote ambacho kinaweza kukuletea shida." Yaani tunapitiaga shida sana yani, I can tell you tunapitia shida ngumu kama Wakenya. Tupo tu tunavumilia, lakini it's fine. Sina kitu kingine cha kusema. Mi sina mengi, sina la ziada ndugu yangu, dada yangu, wewe ambao unanitazama bwana, mimi nikushukuru tu, nikwambia asante kwa hii support kubwa ambao umekuwa ukinionyesha. It's something big ambao mimi kila siku nashukuru sana Mwenyezi Mungu kutupatanisha. Kwa wale ambao bado hawaja like, kindly like. Kwa wale ambao hawaja subscribe, this is very important, kindly subscribe to my YouTube channel. Muda ukiendelea kusonga na mimi nitaendelea kuhakikisha kwamba hizi details unazipokea vizuri sana. Tukimalizia tunamalizia na details za Emma, tumefikia wapi, tumefanya nini, ndio kila kitu kiwe kinaonekana wazi hapa, sio? Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Kwanza kabisa ni washukuru Team Double Updates na wote ambao tuliamua kukuja pamoja, kushikana mikono, kushirikiana ili dada yetu hapa Emma apate usaidizi. Maybe kwa wale ambao hawajui kinachoendelea, itakuwa vizuri kabisa kama na nyinyi pia mtasikiliza kilio chake.
Kwa majina naitwa Emma, 40 years, na nashukuru sana Brian kwa kukuja kwako na hapa kwangu na watu wako.
Okay. Okay. Asante. Okay.
Mmekuwa mmesimama na mimi. For now ni 3 years kama umesimama na mimi.
Imefika 3, eh?
Imefika 3 years sasa.
Yeah, I think ilikuwa 2024 ndio nimekuja huku mara ya kwanza.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah.
Nashukuru sana na watu wako vile mmekuwa mkisimama na mimi.
Ah, asante. Karibu. Okay.
'Cause unaona watu walianza na mimi walichoka, na mnaelewa pia vile economy maisha iko.
Yeah. Maisha.
Na waelewa hata nawashukuru pia. Na sahii kile imefanya nimekuita Brian sana sana, juu nilikuita jana na umefanya vizuri umekuja.
Aha.
Asante kwa hiyo.
Karibu, karibu.
Na sahii nimekuita juu ya oxygen.
Oxygen. Hii hapa.
Oxygen. Sahii natumia oxygen na imeisha.
Okay.
Na niko na shida ya kidney for 10 years now. Na hiyo shida ya kidney sasa imeleta heart problem ambapo zote zimefail mbili.
For 10 years. Okay, mbili. Okay.
Yeah.
Pole.
Na sasa imeleta shida ya heart. Heart inafura ambapo inafinya lung, siwezi pumua.
Okay. Okay.
That's why niko na hii oxygen hapa. Heart ikifura inafinya lungs.
Okay. Oh, okay.
Inafinya lungs. Sasa huwezi pumua. Juu lungs ndio inanisaidia kupumua.
Una.
Sasa ikifanya hivyo nashindwa kubreathe mpaka ni pass out. Na saa hizo nakimbizwa Kenyatta ama Mbagathi.
Ama oh.
Which sasa hata saa ingine pesa ya kwenda Mbagathi inakosekana juu ya fare, na tena pale ukienda like emergency lazima pia ulipe.
Oh, yeah.
'Cause hizo watumii ni kama hujaadmitiwa watumii SHA. Sasa lazima ulipwe kuwekwa kwa oxygen, ambapo nilikuwa napelekwa kila time, ndio one of the member wa church ndio akanisaidia hii cylinder ya oxygen.
Oh, yeah. A church, okay. Oh, so ulisaidiwa hii.
Nilisaidiwa na alileta kama iko nusu na sahii imeisha, which hata sahii siwezi kunywa hata maji.
Okay.
Nikikunywa maji inaingia kwa heart, na saa hizo ndio nakuwa na shida kabisa hiyo kupumua, naogopa juu oxygen yangu hakuna saizi.
Ehe.
Hii sana sana ndio nimekuita Brian unisaidie. Na
So hii kujaza ni pesa ngapi?
hii kujaza ni 6K, unawapigia wanakuletea ingine, wanachukua hii wanaenda nayo.
Okay. Saidia ita
Kama imejazwa nakaa nayo for 3 months.
3 months. Ah.
Inanisonga for 3 months. Tena madawa zile na meza juu saizi hapa Brian nimevunjika both sides, mguu zangu zote mbili zimevunjika na niko na uchungu sana juu bone zangu ni weak, sijawekewa plaster na sijawekewa hata chuma, niko tu hivyo tangu nivunjike. Sasa nameza tu dawa za kufanya bone zangu zikuwe strong, ambapo ni vitamin D injection, ambapo nadungwa kila siku 450, which I cannot afford. Ikienda 450 per day, but per month ina cost 15,000, which inakuwa ngumu sana kupata, na ndio na zile na meza ya Osteocare Plus pia kununua ni 2400
450 daily. Monthly sasa hiyo ni ya kumeza pia daily.
ya monthly, per month.
So kuna okay. Nimeelewa. Okay.
Sasa inakuwa ngumu sana kupata. That's why Brian nimekuita hapa unisaidie, 'cause siwezi peke yangu.
Okay.
Unisaidie na watu wako na nitashukuru sana sana. Na ijakuwa rahisi 'cause unapata hapa napitia hizi juu bwana aliniwacha huko hosi, akaniwacha na watoto, na Saa hii sasa inakuwa ngumu sana. Hakuniwacha ati alikufa, alitoroka juu niko mgonjwa. Sasa ndio inafanya napitia ngumu kila time Brian nakuita usimame na mimi vile umekuwa ukisimama na mimi.
Okay, sawa. Nataka turahisishe mambo hapa. Wasiwasi yangu kubwa na Emma ni hiyo oxygen. Sasa nina uhakika hapa siwezi nikakosa watu 600. Ukiwa mmoja wao, so let's do this. Kwa watu 600 piga na shilingi 10. Nataka tufanye challenge ya 10 bob. Kwa watu 600 nikipata 10 bob kutoka kwa kila mtu, kwa hawa watu 600 tutafanikiwa kupata 6000. Then hii 6000 tukifanya nini? Tukirefill hiyo oxygen atakuwa safe 3 months, atakuwa vizuri sana eh? So ndo baadaye maybe kama kuna mtu mwingine ambaye atasema jamani, mimi naongezea another 6000 imshikilie miezi mingine tatu huko mbele, hivyo hivyo, mimi nitashukuru sana, but kwa sasa hivi tunavyozungumza hii oxygen tuijaze kwanza. Mimi naomba kabisa ndugu zangu, then kwa wale ambao wanaweza wakatusaidia kwa upande wa dawa, au kama tutaendelea na challenge itatusaidia pia kununua dawa, kwa sababu kuna vitu vingi hapa, kuna rent, kuna chakula pale, kuna transport ya kwenda dialysis na nini na vitu kama hivyo. Nina uhakika tutakuwa tumemshikilia pakubwa sana, but kwa sasa hivi hiyo oxygen nadhani ni muhimu sana, naamini ni muhimu sana mtazamaji wangu, so let's do it. Details ndio hizi hapa, tunafanya challenge ya 10 bob and nina uhakika, but again kwa mtu ambaye anaweza kapata 20, 30, 50, 100 kuendelea, there is no problem and mimi naamini everything is gonna be all right. Na Emma tutasimama naye, yani tutasimama naye, yani kadri ya uwezo wetu, sehemu tutaweza tutafikisha, si ndio? And asanteni sana kwa mara nyingine tena Team Double Updates na wote ambao tunaendelea kusafiri kwenye safari hii hapa ya kumsaidia Emma, asanteni.
Nashukuru sana kwa hayo yote wamefanyika, wameleta oxygen imefika na madawa. Nashukuru sana kwa wenye wamefanya hiyo, na mbarikiwe sana sana timu ya Brian.